E bwana, Wizara ya Michezo nchini Tanzania imewaruhusu Simba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa na kuambia kwamba uwanja uko tayari kwa ajili ya mchezo, lakini pia wamewapa masharti kadhaa, na hayo masharti ndio masharti ambayo nataka tuyachambue hapa kidogo. Ukipitia vizuri, of course wizara imetoa wazi kwamba uwanja uko tayari, kwa hiyo hakuna kisingizio cha matatizo ya uwanja. Uwanja upo tayari na uko tayari kutumika kwenye mchezo wowote ule, na hata kwenye mchezo wa dabi utachezwa pale pale Benjamin Mkapa. Na Simba wao waliwauliza moja kwa moja wizara bila kupitia bodi ya ligi, na ndio maana wizara imewajibu Simba Sports Club. Lakini wizara pia imewapa Simba masharti kadhaa, na miongoni mwa masharti kusoma vizuri kwenye ile barua yao, namba 4 kwenye sharti la 4 ni kwamba ili waweze kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa ni lazima watekeleze matakwa ya kikanuni. Maana yake ni lazima bodi ya ligi ifanye, ni lazima Simba wafanye pre-match meeting, na pre-match meeting kwa kawaida haiwezi kufanyika bila bodi ya ligi. Ili iweze kufanyika lazima bodi ya ligi watoe ruhusa kwa vilabu kwenda kufanya kwa klabu kwenda kufanya pre-match meeting. Na kama pre-match meeting haitafanyika, maana yake mchezo wa dabi hauwezi kuchezwa. Na hii kwa kawaida, kwa sababu mchezo unachezwa tarehe 15 na leo ni tarehe 13, maana yake kesho tarehe 14 siku ya Jumamosi ndio siku ambayo pre-match meeting inatakiwa kwenda kufanyika. Sasa ikitokea Simba wamefika pale na haijafanyika, ikitokea pre-match meeting haijafanyika siku ya kesho, maana yake Simba hawatatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wa dabi. Ina maana hawatafunguliwa kuingia uwanjani, bali wataishia geti, wataishia nje, na hakuna kitu kingine ambacho TFF na bodi ya ligi wanaweza na hakuna kitu ambacho wizara inaweza kuwasaidia, kwa sababu ili waweze kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa na kufanya maandalizi ni lazima watekeleze matakwa ya kikanuni, kufanya pre-match meeting, na wakishafanya pre-match meeting maana yake ndo ataruhusiwa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa sababu hawajatumia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu pre-match meeting haijafanyika mpaka sasa, maana yake hawawezi kwenda kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Ingawa kwa sababu pre-match meeting inafanyika kesho, pengine bodi ligi wanaweza kuarrange pre-match meeting kana kufanyika. Lakini kama bodi ligi hawata arrange pre-match meeting, maana yake pre-match meeting haitafanyika. Isipofanyika, ina maana Simba hata kama wameambiwa na Wizara ya Michezo kwamba uwanja uko tayari, ila hawataruhusiwa kwenda kuutumia uwanja kwa sababu pre-match meeting haijafanyika. Lakini kama pre-match meeting itafanyika, Simba wataruhusiwa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa vizuri bila shida yoyote ile.